Hatimaye nchi ya Uganda kuanza uzalishaji wa nishati ya nyuklia mwaka 2031. Serikali imetia saini ya mkataba wa shirika la kitaifa la nyuklia la China CNNC ambalo litasaidia kujenga uwezo katika matumizi ya nishati ya atomiki kwa malengo ya amani. Kwa mujibu wa waziri wa nishati wa madini Ruth Nankabirwa Ssentamu, nchi hiyo itatarajia kupata megawati 1000 wa kutoka kwenye chanzo hicho kipya, ikiwa ni lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Barani Afrika, nchi ya Afrika Kusini pekee ilifanikiwa kuwa na kinu cha kuzalisha nishati ya nyuklia kinachofanya kazi, huku shirika la nishati la Russia Rosatom linalomilikiwa na serikali likiwa limeanza ujenzi wa kinu cha kwanza cha nyuklia nchini Misri. Taarifa kutoka nchini Uganda, kuanza uzalishaji wa nishati ya nyuklia mwaka 2031. Serikali imetia saini mkataba na shirika la kitaifa la nyuklia la China CNNC ambalo litasaidia kujenga uwezo katika matumizi ya nishati ya atomiki kwa malengo ya amani. Na taarifa kutoka huko nchini Ghana, wanaume watatu wafungwa miaka 25 kila mmoja kwa ubakaji kwa kutumia silaha. Mahakama Kuu imetoa adhabu hiyo kwa genge la watu baadhi ya kuwakuta na hatia ya kuwaibia na kuwabaka baadhi ya wafanyakazi wa kujitolea wa Uingereza huku wakiwa wamewaelekezea bunduki. Washtakiwa wamekiri mashtaka yote manne: kula njama, wizi, ubakaji na kumiliki bunduki bila kuwa na vibali, ambapo kila mshtakiwa amepewa kifungo cha miaka 25 jela pamoja na kufanya kazi ngumu. Walitenda makosa kwenye nyumba ya wageni Disemba mwaka 2018 na kukamatwa baada ya kutambuliwa kupitia picha zilizochukuliwa kwenye mashine ya ATM walipokwenda kutoa pesa kwa kutumia kadi za benki walizoziiba. Ni taarifa kutoka huko nchini Ghana, wanaume watatu wafungwa miaka 25 jela kila mmoja kwa ubakaji wa kutumia silaha. Mahakama Kuu imetoa adhabu hiyo kwa genge la watu baada ya kuwakuta na hatia ya kuwaibia na kuwabaka baadhi ya wafanyakazi waliojitolea wa Kiingereza huku wakiwa wamewaelekezea bunduki. Na hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu wafanyabiashara wanaoanza biashara kutolipa kodi kwa kipindi cha miezi 6 hadi mwaka mmoja. Hayo yamesemwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Ashatu Kijaji wakati maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8 wilaya ya Kondoa nchini Tanzania. Ni taarifa kutoka huko nchini Kondoa, Tanzania. Kondoa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu wafanyabiashara wanaoanza biashara kutolipa kodi kwa kipindi cha miezi 6 hadi mwaka mmoja. Na taarifa kutoka huko nchini Sudani, Rais Salva Kiir amfuta kazi waziri wa mambo ya nje. Mike Aideng amefutwa kazi kupitia tangazo lililotolewa kupitia runinga ya taifa bila kuwepo kwa taarifa zaidi ya sababu ya kuondolewa kwake. Waziri huyo ni mtu wa karibu wa Rais Kiir na amewahi kuwa waziri wa nchi ofisi ya rais. Kiir amechukua uamuzi huo ikiwa ni wiki moja tangu amfute kazi waziri wa ulinzi ambaye ni mke wa makamu wa rais wa kwanza Riek Machar.
New messages received from Jafari Lipombe.
Uamuzi huo umefanyika nchini Sudani na Umoja wa Mataifa UN umetoa wito kwa pande zote kuepusha hisia zinazoweza kuharakisha hali ya ushirikiano usiorudisha amani katika serikali ya waasi kutoka upande wa makamu wa kwanza wa rais. Ni taarifa kutoka huko Sudani. Hatimaye rais amfuta kazi waziri wa mambo ya nje. Na taarifa kutoka nchini Marekani, mtoto wa miaka 6 aliyempiga risasi mwalimu kutoshtakiwa. Waendesha mashtaka wamesema mtoto huyo ambaye ni mwanafunzi katika jimbo la Virginia bado mdogo huweza kutambua masuala ya sheria, badala yake wanaangalia mhusika mwingine aliyeanza kushtakiwa kama kutakuwa na ulazima. Mwalimu Abigail Zwerner mwenye umri wa miaka 25 aliyejeruhiwa kwa risasi mkononi na kufuatia amefungua mashtaka dhidi ya shule, wakati ambapo polisi wameweka wazi kuwa bastola iliyotumika ilikuwa ni ya mama wa mtoto na anamiliki kihalali. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, mtoto wa miaka 6 aliyempiga risasi mwalimu kutoshtakiwa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.